ALAT mkoa wa Ruvuma. Leo ninavyoongea tuko Nyasa, kulikuwa na masuala ya kufundishwa masuala ya kiitifaki, hasa hususan masuala ya kuendeshaji wa vikao, lakini ukaaji wa viongozi, lakini baadhi ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo mengi tumepewa, na hivyo sasa hivi wajumbe wote wameelewa nini kifanyike kwenye mabaraza yao ambayo yapo kwenye halmashauri zao. Naamini wakurugenzi pamoja na wenyeviti wa halmashauri wanapambana kuhakikisha ALAT inakwenda mbele, na sasa tunasema ALAT yetu imekuwa, na tunaamini kwamba halmashauri zetu zote zitakwenda vizuri na hatuna mategemeo ya migongano kati ya watumishi na waheshimiwa madiwani au na wananchi kwa ujumla. Tunatamani halmashauri zetu ziwe sawa na wananchi wafurahishwe na jinsi halmashauri zao zinavyoendeshwa. Lakini pia niseme kikao chetu cha jana ambacho kilikuwa kinakagua miradi mbalimbali katika halmashauri ya mji wa Mbinga. Tumeweza kukagua miradi ambayo ya mapato ya ndani, lakini pia tumekagua miradi ya wananchi wenyewe walioibua hususan zahanati. Lakini pia tumekwenda kutembelea zoo ambayo imetengenezwa na mwananchi mmoja ambaye ameweza kufuga wanyama wengi wapo hususan simba, chatu, mamba na wanyama wengine mbalimbali. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wamefurahishwa sana na uwekezaji ule wa hifadhi ya wanyama. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwamba bandari yetu ya Ziwa Nyasa itengenezwe vizuri na itakuwa ni mfano katika Ziwa Nyasa, itakuwa ni bandari namba moja kwa Ziwa Nyasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini achana na hilo na miradi mingi ambayo tunapewa katika mkoa wa Ruvuma.
Godwin Gondwe Amani, mimi ni mhadhiri katika Chuo cha Diplomasia Dar es Salaam. Tumekuwa na mafunzo ya siku mbili. Siku ya kwanza ikiwa ni katika ukaguzi wa miradi, lakini siku ya pili yalijikita katika kuwawezesha viongozi wa mkoa wa Ruvuma hasa hasa katika halmashauri zake juu ya masuala mbalimbali kuhusu itifaki ambazo zinaweza kuwasaidia katika uendeshaji wa vikao, katika kuwasaidia katika shughuli zao ambazo zinajumuisha kuwakutanisha watu wa kada mbalimbali na viongozi wao katika jukumu zima la kuendesha shughuli za serikali na kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo katika mafunzo haya yalijikita katika mambo mbalimbali. Kwanza kujua dhana ya itifaki na itifaki inafanyika vipi na inafanya nini katika kuendesha shughuli za kiserikali, lakini katika kuwafanya viongozi kuweza kuchangamana na wananchi wao.
Uongozi mpya wa ALAT kwa maamuzi makubwa walioyafanya kutekeleza ili azimio ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alilitoa likiwa kule Tunduru katika mabaraza yale maalum ya kujadili taarifa ya CAG. Niwapongezeni sana. Lakini pia nishukuru pia kwa utekelezaji wenu wa kumwalika, na kama mkoa mlitupa agizo, mlitupa kazi ya kumwalika huyu mtaalamu wetu wa itifaki. Katika ziara zile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alibaini changamoto nyingi. Baadhi ya changamoto ni namna ya uendeshaji wetu wa vikao vile vya mabaraza. Baadhi ya waheshimiwa madiwani walikuwa wanajibu hoja ndani ya hoja, kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi. Lakini pia uendeshaji wetu wa mabaraza, mwenyekiti ndiyo mmiliki wa kikao cha baraza, lakini mkurugenzi ndiyo katibu wake. Lakini haikuwa hivyo katika baadhi ya halmashauri. Mwenyekiti anaendesha baraza, lakini MC naye anakuwa ndani ya katibu. MC naye ndiye anaendesha baraza, kitu ambacho kilikuwa si sahihi. Lakini pia namna ya uingiaji katika mabaraza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hakupendezwa namna ya uingiaji wa ya waheshimiwa wenye viti katika ufunguzi wa mabaraza, lakini pia uimbaji wa wimbo wa taifa. Katika halmashauri zingine walikuwa wanatumia redio, kitu ambacho si sahihi. Kilichokuwa kinatakiwa tuimbe wimbo wa taifa kupitia vinywa vyetu ili kila mmoja atambue umuhimu wa wimbo wa taifa.
Kwa majina anaitwa Adre John Mangililwe, diwani wa kata Mbangamao, lakini mjumbe wa ALAT mkoa wa Ruvuma. Na hapa leo ni siku ya pili kwenye ziara ya ukaguzi wa miradi, lakini leo tuko tulipata semina ya mafunzo na tumejifunza namna ya Mafunzo ya itifaki, namna gani unatakiwa diwani uwepo, namna gani kutambulisha viongozi, namna gani ukaaji, lakini yani kwa ujumla namna gani wewe kama kiongozi unapaswa kutimiza wajibu wako kwa kila eneo ulipo. Kwa kipekee kabisa sisi binafsi na mimi nimejifunza vya kutosha na nimejitambua kwamba nilikuwa nafanya makosa mengi sana, lakini kupitia mafunzo hayo sasa nimepata kujua kwamba siwezi kurudia yale makosa ambayo nilikuwa nimefanya.
Majina naitwa Sida Francis Nchimbi, ni diwani wa kata ya Parangu, lakini pia ni mjumbe wa ALAT mkoa. Kwa kweli tuko hapa Nyasa, tumekuja toka juzi, tulianzia Mbinga. Tulifika katika mafunzo, tumejifunza miradi mbalimbali ya wenzetu wanafanya nini na miradi inavyoendelea. Lakini pia leo tumekuja Nyasa kwa ajili ya kupata semina ya itifaki. Hili somo kwetu kwa kweli ni kubwa na nzuri sana, hasa sisi madiwani. Itifaki ni somo moja nyeti sana na ni kubwa na upana wake. Ingawa tumepata machache, lakini tumejifunza mambo mengi sana. Kwenye mabaraza yetu kwa tunakosea, kwa tujui akae wapi, akae wapi. Lakini pia tumejifunza mambo mengi unapoingia kwenye baraza, ukaeje, kiongozi awe nani, lakini pia aina ya mavazi na taratibu na kanuni za nidhamu.